Roho za ufukara. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kumbe kuna kishindo kinasikizishwa, lakini inahitaji kwanza moyo wako ubebe hatua. Sema moyo wangu ubebe hatua. Hata yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka ya kutosha zaidi ya 10, alivyochukua hatua ndio uponyaji aliupata. Hatua yake ilileta uzima wake, sio kwamba alibaki nyumbani. Hata wana wa Israeli walipokutana na kikwazo cha Jericho, walivyochukua hatua ndio ukuta ukaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake katika ulimwengu wa roho unatakiwa uanze kusema nachukua hatua. Ila unachukua hatua ya nini? Kila mmoja hapa alipo kuna hatua unatakiwa uchukue. Ndani yako unatakiwa useme hili jambo imetosha. Nilivyokaa mahali hapa imetosha. Nilivyokaa kwenye ziki hii imetosha. Nilivyokaa kwenye madeni haya imetosha. Nilivyokaa kwenye kushikiliwa na mizimu na kutumikishwa na mizimu imetosha. Nilivyokaa kwenye hii laana imetosha. Nilivyokaa kwenye kukaliwa na wachawi, kulogwa imetosha. Nachukua hatua leo ili nisirogeke tena daima. Nachukua hatua leo ili nisiharibu mimba tena. Nachukua hatua leo ili nisiharibikiwe tena. Nachukua hatua leo ili biashara yangu ifanikiwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ndani yako unatakiwa useme imetosha. Leo nimekuja kuchukua hatua.